Zaya, Rima Shakarabaganda, Rima Gandurubuzanda, Rima Shakarabagando, Rima Shakarabaganda, Riba Shukurubuzaya, Ramba Shakarabaganda. Hallelujah. Amen. Tafuta kiti wewe ambaye utafuta kiti ukalie. Wewe ambaye unaona mnabii mwache kama amesimama kabisa. In the name of Jesus. Ganda. Watu wote wamekaa chini. Jehova.
Thank you, Master.
Hey, Jehova.
Kiarabi.
Hey. Pigieni Yesu makofi na mshangilie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema hiyo sifa imemfurahisha akiwa mbinguni. Kule mbinguni ni sifa tu ya malaika wa 24. Kule mbinguni hakuna kitu kingine isipokuwa saa hii ni sifa tu peke yake. Bwana asifiwe. Hiyo sifa imekonektiwa na ya mbinguni. Mungu amesema amefurahi nao tena zaidi, venye tumeruka, venye tumemwimbia, amefurahi na tupokee kila mtu baraka ya ajabu maishani mwake. Eh, Jehova.
Here, Master Jehovah.
Eh.
Here, purify, purify, Master.
Niguo.
Here, Jehovah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa ya kwamba na Jehova tero ni tuko level ingine, mwambie tuko level ingine. Msalimie yeye, mwambie tuko level ingine. Haleluya. Wale tuko level ingine, tuko anga jipya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unaambiwa wewe hapo umekuja kanisa siku ya leo, upokee nguvu ya ajabu. Bwana asifiwe, na pia upokee baraka za ajabu maishani. Hey Jehova.
Here, purify.
Hey. Niguo.
Here, die, Master.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa shina la Mungu liko safi tena zaidi. Tena nipa tuko safi kabisa. Shina la Mungu liko safi, shina la Mungu liko sawa sawa, liko imara. Bwana asifiwe. Na tunaambiwa na Mungu tutazidi kumsifu na tutaishi kumsifu milele na milele, ni sababu ndio kazi yetu kama binadamu tukiwa duniani. Hey Jehova.
Here, purify, Master Jehovah.
Hey. Hey.
Here,
Hey.
here, Master.
Hey. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri na mema. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa katika hili shina watu wote wamesimama na Mungu ati mpaka hapo tumefika. Mungu anasema anajua mmepatana na mambo mengi, mmepatana na majaribu mingi, mmepatana na vita nyingi mpaka hapo tumefika. Tunaambiwa sisi tuko katika hili shina ndani yake. Tunaambiwa kila mtu katika hili shina amepewa mabaya ya kuendaga juu ya mashida. Hivi ni uwe unaenda juu ya mashida, mashida ikija. Bwana asifiwe. Tupigie Mungu makofi sababu ya ukubwa malaika wa ajabu.
Purify, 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 Master Jehovah. Here, Jehovah.
Bwana Yesu asifiwe. Ni hii madhabahu ama hii kanisa. Mungu anasema kupitia hii madhabahu, hii kanisa ni kwenda linaenda kwenye Mungu anataka liende. Bwana asifiwe. Mungu anasema ni bali linangojewa, ni bali analipeleka. Bwana asifiwe. Na Mungu anasema kumekuwa na maroho mengi, maufalume mengi, kiucha ya uchawi, ya uganga, ya devil worshiper, ambayo ilikuwa inataka imekuwa ikituuliza maswali, muda umepita. Tunaambiwa ya kwamba already maswali isajibika. Haleluya! Pigia Mungu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Mungu anasema hii kanisa ama hii madhabahu ni kuendelea inaendelea na itazidi kupaa za juu zaidi. Bwana asifiwe. Ni sababu Mungu anasema ni shina la kupotelewa na wengi na mioyo nyingi kupotelea hapa inapata kuokolewa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anaposema anasema amesign hii kanisa kuja watu wengi na kuokoka watu wengi, na pia amesaini uponyaji wa watu wengi. Jehova.
Here, Master Jehovah. Here,
Niguo.
Nation, Q, Here, my Master.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anasema kuna madhabahu mingi ilikuwa inainuliwa. Na ilikuwa watu wanaketi chini wanainua madhabahu mingi, wanaongea mambo mengi, lakini Mungu amesema amebakia kuwa Jehova. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo maroho inaonekana ilikuwa inatumana, ni maroho ilikuwa inatumana hadi mwilini na inatumana kwa ajili ya mchungaji mimi.
Thank you.
Na inatumana na njia nyingi. Jehova, twere.
Master. Here,
Niguo.
Here, Jehovah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu anasema ati kuna roho ilikuwa inaona huyu mtu katika ulimwengu wa roho, huyu mtu hatumwezi na hatumwezi. Bwana asifiwe. Na kuna maroho iko ina hapa ati kama haitaniona haswa mimi katika mambo ya rohoni, itanitafuta hadi na mwili. Bwana asifiwe. Na hiyo maroho imekuwa ikitumana, na Mungu anasema mpaka hapo tumefika. Ameficha jina lake na ameficha mafuta yake na njia ya ajabu. Piga Yesu makofi mazuri. Jehova.
Master Jehovah.
Hey.
Jehovah.
Niguo.
Thank you.
Hey. Bwana asifiwe. Wenye wanakuja kuombea ili shina Erodas na watu wote huombea shina wakiwa na roho safi ndani yao. Tena ni roho safi. Mungu amesema maombi yao amesaini tena zaidi, na wote hujituma katika maombi na njia yote ile kuombea ili shina, kuombea mchungaji na boma yake pia, wanaambiwa wapokee baraka ya aja maishani mwao. Jehova.
Jehovah.
Hey.
Thank you.
Hey. Hey.
Master Jehovah.
Hey.
Thank you.
Maombi ndio jawabu. Bwana asifiwe. Maombi ndio jawabu, na hii kanisa tunaambiwa ya kwamba maombi isikome. Haleluya. Na Mungu ametuongezea breakthrough ya maombi. Hii maombi imefanya tufike mahali tumefika. Ni maombi watu wa Mungu na upendo wa Jehova. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunafaa kutilia maombi maanani, tuombee boma zetu, wazee wetu, chochote kile tukiombee ambacho kinatuhusu maishani, na pia kuombea nchi yetu na wale watu wote ambao Mungu amepeana katika nchi. Jehova.
Hey, Jehovah. Hey, you like you Hey, you nation you.
Hey. Hey.
Yeah, Jehovah Master.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaongea kuhusu mafuta yake ya kwamba vioo vyake ama zile karama amenipa na vipawa, hizo ndizo vioo vya Mungu. Amesema amestia nguvu ya ajabu tena zaidi. Bwana asifiwe. Na sitakuwa sinaona mbali. Tena yanipa utaonwa. Msalimie mwambie utaonwa sana. Hii kanisa imeondoka kiwango ya kujificha. Imeondoka hapo tena, ndipo hapo tumeondoka kabisa. Imeondoka kiwango ya kujificha. Imeondoka hapo kabisa. Ni kila mtu abadilike, kila mtu atakasike, na juu ya kwamba wameitwa wengi, wachache ndio wateule, ung'ang'ane kuwa mmoja wa wateule.
Thank you. Hey, bye, Master Jehovah.
Niguo Ngai,
Hey,
Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema jina lake atazidi kuliinua zaidi na zaidi, na ni bali linangojewa na leo Mungu, hebu pigia Mungu makofi mazuri kwanza. Pigia Mungu makofi mazuri. Haleluya. Mungu amesema hii kanisa amestahili kuiongezea branches zingine. Bwana asifiwe. Na Mungu anasema kuna branches zingine 5 ziko njiani. Haleluya. Mungu makofi na ushangilie. Kuna branches zingine 5 ziko njiani, na kuna watu Mungu anafanya watuone, wanapendezwa na sisi, wanapendezwa na ule upendo tuko nao. Mungu amesema kuna shina zingine 5 ama kuna branch zingine 5 ziko njiani hivi karibuni, na Mungu atakuwa mwaminifu. Tusipokee katika jina la Jehova.
Thank you. Kwa television, Master Jehovah. Yeah, Master.
Bwana asifiwe. Tunaambiwa hii shina kwa television lazima lifike. Tena ya nimba tunaelekea kwa television. Mwambie tunaelekea kwa TV na maredio. Si umwambie hivyo. Ukiona hafurahi pengine ako na wivu. Mwambie tunaelekea kwa television na tunaelekea kwa maredio. Hiyo ni shetani apendezi. Hiyo ndio kitu imekuwa ikiuma shetani. Ndio kitu imekuwa ikiuma shetani. Na hiyo ni Mungu ametangaza. Haleluya! Wakati unaenda juu, kumbuka kuna wenye wanataka urudi chini. Wakiwa na mawivu yao na wengine wanakataa kutoa sadaka kwa kanisa kama hii. Imefikishwa hapo na Mungu. Wengine Mungu alinifunulia wanakataa kutoa sadaka ndio kanisa isiendelee na isifike mahali Mungu anataka. Inaendelea tu. Tayari niba tunazidi kusonga mbele. Susalimia hiyo niba mwambie tunazidi kusonga mbele. Haleluya. Mungu ndiye anafanya mtu wake aendelee. Mbegu yake haiwezi potea. Haleluya. Na watu kama wanakuwaga na wivu hadi kanisani, hiyo roho ya wivu itome katika jina la na ichomeke na iangamie. Ni kijoka kibaya sana. Sasa tuko online, tuko kwa whatever, na huko ndiko tunaenda. Tena niba tunaenda sisi. Hey, msalimie mwambie tunaenda sisi. Haleluya. Na huo muda haukai, Mungu anasema umejiharakisha sana. Hey, Jehova.
Yeah, Jehovah.
Hey.
Hey, you like Master Jehovah.
Hey.
Yeah, Jehovah.
Hey.
Yeah, you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu anasema ya kwamba akiwa mbinguni neno lote linapeanagwa hapa linamfurahishaga sababu linatokaga kwake. Haleluya. Haliongezagwi, halinaga mengi, ni watu wasikie Mungu wasonge mbele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata wewe mwambie neighbor utaonekana kwa TV hivi karibuni, mwambie kwa TV. Venye unajionaga YouTube utajiona kwa TV. Nitakutuma siku moja hata wewe nyinyi ma evangelist, nyinyi ma evangelist wangu, ma evangelist. Siku moja na mapasta niko na wao na wale ambao watazidi kuinuliwa. Siku moja ni nyinyi nitakuwa natuma kwa redio. Imagine niko Australia, niko Germany, nani nitatuma kwa redio yenye inahitajika hiyo siku? Haleluya. Shida ya shetani ni kukuonyesha hapa. Tena niba hapa hapa hapa. Watu wengi ni hapa. Hapa hapa. Ati mtu anakuja kwako anakuambia, oh, unafinyika na uko. Woi, hujafinyika. Lazima ugharimikie kesho. Lazima kesho ugharimikie. Lazima utoboe mitihani ya kunenwa, mitihani ya kusiko. Hiyo mitihani yote lazima utoboe yote. Haleluya. Hadi vitero ili tunaenda mahali. Hey, msalimie mwambie tunaenda mahali. Hey Jehova.
Yeah, Master Jehovah.
Hey Master.
Here Q.
Hey.
Here Here my Master Jehovah.
Hey.
Here die Master.
Hey, Bwana asifiwe. Niwe roda hapo anaambiwa amefika ni Mungu na ameng'ang'ana, pigie makofi mazuri na mema. Ni hapo amefika ni Jehova. Na Mungu amesema ameng'ang'ana sana. Na ukisikia Mungu anasema mambo ya kung'ang'ana, ni kweli kuna kung'ang'ana katika ulimwengu wa roho. Ameng'ang'ana sana na Mungu anasema kuna level nyingine jipya inaonekana mbele yake. Piga Mungu makofi sababu ya level jipya. Ni mama amekuwa mnyenyekevu sana na amekuwa bila lingine. Haleluya. Amekata kauli njema. Hata mimi Mungu mpaka ananihakikishia. Na huyu mama ni kweli amekata kauli njema. Amepatana na mambo, amesikia mambo. Hey, lakini finally Mungu amebakia kuwa Jehova. Kuna level nyingine iko mbele yake, hata ipokea tu sababu kuna Mungu mbinguni. Hey Jehova.
Yeah, Master Jehovah.
Hey.
Here Q.
Hey.
Here Yeah, Master
Hey. Hey, Bwana asifiwe. Hivyo ukiona kwa masikio yake kumetokea kipawa kingine usisikie vibaya. Si ni Mungu amesema? Ni kuna kipawa kingine iko njiani kwake, si aipokee katika jina la Yesu.
Master Jehovah.
Hey, Lydia.
Here Q.
Hey.
Here Here die Master Jehovah.
Hey. Niguo.
Here
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema roho yake ni kweli imepatana na mambo hapa na pale, imesikia, imejionea, imegogaogwa na maroho aina fulani, lakini amesimama bado. Bwana asifiwe. Na Yesu unasikia Mungu anatakasa level jipya na iko njiani, mimi najua hivyo. There is God in here. Jehova.
Here Q Here Q Yeah, Master Jehovah.
Eh. Eh. Niguo.
Here die Master Jehovah.
Eh.
Here Q.
Amesainiwa maguo ya mabadilisho in the name of Jesus. Maguo ya aja. Si upigie Mungu makofi mazuri.
Here Yeah, Master.
Eh. Mm.
Nguvu ya ndai, nguvu ya nation Q.
Eh.
Yeah, Master.
Na watoto wake ni bali wataenda hata kimaso ni bali wataenda. Oh, kiridia, oh, Jehova. One by one, one by one. Eh. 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 Mm. Mm. Okay, Bwana asifiwe. Pigia Mungu makofi mazuri na ya ajabu. Mungu ni kuongea naongea, anasema ya kwamba kupitia huyu nabii anasema ya kwamba ni wengi wamepitia mengi katika hili shina, ni wengi wamekutana na maongeo mengi, ni wengi wamekutana na mishale hata na mawe, lakini Mungu anasema walio wake tayari wamesimama. Pigie makofi mahali kwa mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kuna wakati nilikwambia watu wanapitia kwa jangwa, kuna wakati waoga lazima wanarudi, kuna wakati wenye wanakunywa maji vibaya wanafikaga mahali wanarudi, na wa Mungu wale ambao ni wa Mungu wanabakia. Bwana asifiwe. Si Mungu anasema sisi ambao tuko katika shina lake ni kumzalia tena zaidi zaidi, sababu pia kwetu sisi anahitaji mazao, hataki mambo mengine. Anahitaji mazao ndio naye aweze kufanya kazi yake kama Mungu. Hey, hey. Hey, Mwathani. Hey. Hey. Niguo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anasema hili shina ameachilia nguvu nyingine ya ajabu zaidi. Tena pigia Mungu makofi mazuri. Ameachilia nguvu nyingine ya ajabu tena zaidi, na haswa kwa mafellowship yetu tunakuaga nayo na kwa huduma zetu. Mungu anasema huduma haswa ya Thursday kuna nguvu Mungu ameachilia, na Mungu amesema ya kwamba huduma ya Thursday imeenda level nyingine pia, kwa hivyo itakuwa ya ajabu tena zaidi. Hey Jehova. Hey. Hey.
Maroho yaku lineza na kulivae Master.
Eh.
Iyalivae kiu Master lineza.
Eh.
Iyalivae.
Eh.
Iyalinae kiu Master.
Pigia Mungu makofi mazuri na mema. Haleluya. Amen.
Ya.
Ati huduma ilikuwa imezingirwa na maroho mengi tena zaidi. Hii siku ya Thursday ilikuwa imezingirwa. Kuna maroho yalikuwa yanashindwa hii huduma kweli itazidi kuendelea. Lakini Mungu anasema kazi yake ya Thursday itakuwa inaendelea na amesaidi imeenda level nyingine, na Mungu anasema ni wengi tunafaa kungojea kutoka Thursday inakuja, wanakuja ndio watapatane na Jehova. Haleluya. Simpigie Mungu makofi mazuri na mema. Kuna watu wengi watakuja ndio wapatane na nguvu za Jehova.
Ya.
Eh.
Iyalivae kiu Master lidai.
Eh.
Everedi sana lineza na kulivae.
Eh.
Iyo yake lineza na kulivae.
Eh.
Iyalivae kiu Master.
Eh.
Iya Jehova Master lidai.
Eh. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ya.
Tuko tuna Mungu anasema ya kwamba kuna pia unaendanga na kwa mimi nakuaga na haraka za kazi ya Mungu. Ni nikituma mimi naendanga. Nikiamua nifanye hivi mimi nafanyaga. Mungu anasema ati sio tu area hii ninaona, hii kanisa kuna watu watatoka mbali wakija kutafuta Mungu. Bwana asifiwe. Sipigie Mungu makofi mazuri sababu ya hiyo. Kuna watu watatoka ile matauni imetuzingira Githurai Hoya. Bwana asifiwe. Wakija kwa hili shina na unasikia tena amesema tutapata branches zingine. Lazima kazi ya Mungu ienee Kenya mzima na ienee ulimwengu. There is God in here. Eh, Jehovah.
Nguvu zake lineza na kulivae.
Eh.
Reverend sana lineza livae.
Eh.
Malaika sana linaye kiu Master lineza.
Eh.
Mikaeli sana lineza na kulivae.
Eh.
Zingira yake Baba lineza.
Eh.
Iyalivae. Iya Master.
Niguo. Eh.
Iya Jehova.
Tupige Yesu makofi mazuri. Ni venye amezingira madhabahu ndio hivyo ndivyo amezingira mimi na boma yangu na watoto wangu na bibi yangu wenye amenipa. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo hata wewe pia umezingirwa. Haleluya. Hii kanisa unapotii, unapoheshimu Mungu na kumuinua Mungu, ni lazima uprotectiwe na madhabahu. Bwana asifiwe. Mungu anasema hapo tumefika ni yeye na madhabahu ameitia nguvu tena zaidi. Eh.
Lineza livae sana lidai.
Rudia.
Astarozi sana lineza na kulivae livae.
Eh.
Iya lineza livae.
Eh.
Kunyenyekea sana livae.
Mm.
Iya Jehova Master lidai.
Eh.
Nguvu zake lineza na kulivae.
Eh.
Iya linae.
Mm.
Iya Jehova. Iya kirida.
Mm. Bwana asifiwe. Ndiyo Pastor Lucy naye anaambiwa kazi yake tu ni kuomba na kuzidi kunyenyekea zaidi. Ni Pastor Rose ni kuomba na kuzidi kunyenyekea.
Iya linae.
Unasikia hiyo laini mbili? Ni kuomba na kuzidi kunyenyekea. Naye Mungu anasema ukimuitisha chochote kile, hata nguvu zake atazidi kukupa. Si ni Mungu mwema?
Iya lineza.
Si ni Mungu mwema na wa ajabu? Ni siapokee nguvu hiyo ya ajabu. In the name of Jesus.
Master lidai.
Eh.
Nguvu zake lineza na kulivae.
Eh.
Zingira yake Baba lineza livae.
Eh.
Malaika sana lineza kulivae sana lidai. Kwa nyumba yake livae sana linae.
Mm.
Watoto wake sana lidae kiuri naye.
Mm,
Iya Jehova Master. Iya linae kiu Master lineza.
Eh.
Saini yake Baba lineza.
Mm.
Iya Jehova Master lidai.
Pigia Mungu makofi mazuri na mema. Ni Pastor Rose, unaamua Mungu ako kwa hiyo nyumba yako, ako ndani ya watoto, ako ndani ya mume wako, ako ndani ya kila kitu, ako ndani ya vikombe na kabati.
Iya.
Nginya rungu rwa metha kũu. Huyo mama anavaa kulia. Tuongeeni ukweli. Huyo mchungaji. Kwani tu, Mungu anasema ako kila mahali kwa hiyo nyumba. Kwa hivyo mpaka chini ya meza yako, kwa vikombe ndani yako, kwa sahani, nginya bafu. Ũyũ no akũhe mathĩna ũyũ. Kawajirũ twarie ma. Si Mungu anasema God is everywhere in that house. Rĩu kĩrĩa mapasta maingĩ mekaga ta Pastor Rose nĩ kwenda Ngai na mwĩrĩ. Nona ũyũ? Ũyũ rĩu. Wanjiru, can I ask you a question? We, huyu asipotisa kulala njaa, anaweza jua watu wanalala njaa? Ngai reke twarie ma. Huyo wakati mwingine asipokaukiwa na pesa ataweza kuombea nyinyi. Huyu akishiba, huyu akishiba na akose kamwiba kana mudugaduga hawezi waombea. Hamujui? Mungu ako kwake na ako kwa hiyo nyumba ndio aweze kuombea wengi. Mashida ingine nakutaka bibi kama hawa ni mashine, angalia ni majangwa ingine ya kuonyesha we ombea jangwa za wengi. Watu wengine wanapitia kama haya, hata ombea wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Najua ya kwamba sababu ni mchungaji na atazidi kuhubiri kwa hii kanisa. One day one time atamwambia mimi kama mchungaji Pastor Rose, nataka niwaambie kuna Mungu mbinguni. Na hata kama kuna Mungu ni pia kuna kuwaga na jangwa maishani. Kuna kuwaga, na nimekuambia Mungu amesema ako kwa kila jambo. Angalia, yani mizoroge. Sijui ama hiyo nyumba utaacha kuifuga siku moja uiache hivyo uende zako ukute kuna Mungu amesimama nayo. Nyumba iko na Mungu atakuburi ni ya kazi gani? Iko na makairi hadi kwa gate. Hadi kwa mlango. Piga hiyo Mungu makofi mazuri. Hiyo ni kumaanisha yeye hafai kujisumbua na mambo mengine yote. Kazi yake ni kuombea kanisa, kazi yake ni kuombea wachungaji wengine, kuombea branches. Bwana asifiwe. Hiyo ndio legal job yake. Kwa hivyo wakati mimi nitataka kumuona kwa kazi ni kumuona hapa akiwa amepiga magoti, akiwa amelala na tumbo na mgongo, ninamkuta akilia, akilia kama hana. Mpaka tunashindwa kama ni divei ama ni nomo. Hiyo ndio kazi ya nini?
Jehovah Master
We ukienda Kizito Fellowship hoya unaambiwa unaonekananga sana. Kwa hivyo wakati unaenda pande hizo uendage ukiwa sawa, ukiwa na furaha, ikanyanga. Na hiyo area Mungu amekupa, si amekupa ushirika, amekupa hiyo. Uko na ushirika wangapi sasa huko? Fellowship yenyewe wanakujaga Friday. Why are they not 20, Pastor Bruce? Una nguvu za Mungu, ikanyanga shetani anaogopa. Kwa nini sio dhate? Pastor Rose, uko na muda gani kutoka kwa hiyo ushirika? Hai hai. Sikiliza. Kwa nini hana dhate? Kwa hiyo sasa anafaa kuwa anaelekeza ite. Si mimi ninakuwa. Mimi ninakuwa myself, mimi nikikupa ushirika nyinyi watu. My evangelist. Nyinyi wote mko na ushirika. Hiyo ushirika wakati nitasikia haiendelei utaniambia haiendelei alafu nifanye nini na wewe? Unajua hiyo ushirika umepewa ni nasari ya kukuangalia. Nini? Wewe nipa, wewe mwambie use hiyo nipa mwenye ako na ushirika mwambie nena namna gani? Haleluya. Lazima ujitahidi. Usiseme ati mkienda hawakujagi. Omba watu wakuje, piga magoti. Ena wewe kuja kwani waitishe. Hiyo ni nasari. Wote ambao nimepea makanisa hapa wametoka kwa mafellowship. Wakae? Na wewe hujui ni wakati mgani Mungu atabadilisha hiyo hali. Kwa hivyo lazima mjitume nyinyi mko na mafellowship. Jehova. Bwana asifiwe. Wenye wamepewa maushirika huko huko upande hizo za vijijini, Mungu anasema wote wamepewa ushirika wapokee neema ya neno. Bwana asifiwe, na wapokee neema ya ufunuo in the name of. Siwapigie makofi mazuri sababu hapo wamefika. Dia.
Yeah, Jehovah, my Father. Nation like you, son of my Father. You son of you, Jehovah. Be a master.
Bwana asifiwe. Mungu anasema kupitia hii pulpit hii tuko nayo hapa leo, ambao tunasimamaga hapa kama wachungaji, Mungu anasema itazidi kueneza injili. Bwana asifiwe. Neno lote linatokaga hapa linaachiliwa, linaendaga mbali tena zaidi, na lazima lizidi kuenda. Hey Jehova.
My master, be a purified Jehovah Master. Be purified, you son of my Father.
Mwathani.
Redemption, revive you, son of my Father. Be a master, you Jehovah.
Niguo.
Be a revive.
Bwana Yesu asifiwe. Ili sina tuongozagwe na kitu kingine, tunaongozagwa na neno la Jehova. Tunaongozagwa na the word of God through his knowledge and through his revelation. Bwana asifiwe. Na ndio sababu tumefika mahali tumefika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo si hata upokee knowledge na neema ya kusoma hiyo neno. Na unaposoma unalielewa zaidi. Jehova.
Here, Master, you son of Jehovah. Here, my Father, redemption, you son of my Father.
Master.
Watu wakubali kuridhika na kulivaleta kiusana my Father. Kwa generation ya kuridhika libai kiu.
Niguo.
Here, Master, kiu libai. Here, Jehovah libai. Here, Master, kiu.
Bwana asifiwe. Hebu gusa masikio yako mawili, gusa masikio. Unajua masikio ndio inasikiaga, sio mapua ama mdomo, ni masikio. Tena ni jihadhari kusikia mambo mengi duniani. Soma neno, sikia sauti ya Bwana.
Mungu hatatoka nje ya hii, hatatoka nje ya neno, atazidi kwenda kwa neno na kuendanisha neno lake. Hawezi toka nje ya neno. Jehova.
Hii Master Kiulivai, kuna watu ideshonivai wanazunguka livanation ya kuririka na kulivaneta.
Eh. Eh. Eh.
Usikubali kulivaneta kiusana my father rabi here kiusana my father rabi here Jehovah Father rabi hii kiusana livai
Eh. Okay, Bwana asifiwe. Pigie Mungu makofi mazuri na mema tena zaidi. Pigie makofi mazuri na mema tena zaidi na mtabarikiwa sana tena zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Okay, Mungu anasema usiende. Kuna watu wanazunguka zunguka area hii ya Mwihoko. Na wazunguki wakifanya kitu kingine, wanazunguka hata kwa boma za watu. Na wanazunguka wakienda kwa watu wa Jehova. Bwana asifiwe. Either unawajua ama huwajui. Mtu akija kwako, asitoke nje ya ine. Unanielewa? Asitoke nje ya neno. Na wewe umehubiriwa, umeokoka, kipawa uko nacho, umefika ndani ya hii kanisa, ngoja nikuambie, kama roho yako ilifika, kama venye umamu yake ilifika, ya hiyo mwingine ikafika, please, hufai kuhubiriwa tena mambo mingi. Mungu amesema sio wakati wako wa kuhubiriwa zaidi, ni wakati wa kusoma ne. Huwezi hizi kuhubiriwa, huwezi hizi kuhudumiwa. Hata nyinyi viongozi wenye niko nao maevangelist hapa na mapasta, na hao watu ambao wanazidi kuinua na Mungu, mambo imebadilika. Hatuwezi kuwa ile story tulikuwa tunaongea na wewe last year, miaka kama mbili imeisha, ndio tuko nayo leo. Kuna kitu tunahitajika kufanya, hufanyi na hutaki kufanya kama Naamani, hautaki kuoga, hautaki nini. Shauri yako utaisha. Utakutwa na maroho na huko ukiwa ready kufanya venye Mungu anataka ufanye. There is God in here. Bwana asifiwe. Kuna watu wanazunguka, wanaenda wakiongea mambo mengi, lakini Mungu anasema atabaki kuwa Jehova. Tayari wanipa jihadhari, maadui ni wengi huko nje. Msalimie mwambie jihadhari, maadui ni wengi huko nje. Maadui, unajua wanakutaka watu kwa maboma? Yeah? Unajua wenye walikunywa maji vibaya hapa na wenye ni waoga wanaweza kuta wewe nyumbani kwako. Unajua anaweza kupigia wewe simu. Yeah? Do you know they can call with the phone? Yeah? Bwana asifiwe. Kama mimi sipigi yangu simu na watu kama hao, kwa nini wewe upigiwe simu? Kwa nini wewe hawakuogopi? Why? Alafu mnaambiana Bwana asifiwe. Ya kazi gani? Mtu akizidi na kuzalia Mungu lazima akatwe mara moja. Na anapokatwa, Saulo alipokosa kutii Mungu, aliingiwa na roho ya mzuru ya wenda wazimu. Mwenda wazimu wakaagi mahali pamoja, kazi yake ni kuzuru. Ukiona mtu anakuzurua na huko kwa kwenu na huko kwa maboma kwa kazi yako, anakupa mambo masaa mawili haikusaidii. Na hasa anataja kanisa. Kanisa ni lako ama ni la Mungu? Kanisa hii ya Emmanuel ni yetu ama ni ya Mungu? Kwa nini isije ikitajwa na hapo kwenu? Mtataja mtaje mafuta, itakuja ijipiganie. Mafuta hii inakaa kama automatic. Ni kitu inakaa switch ya sti. Everywhere you are, jihadhari watu wenye wanaongeaga sana. Ngojeni tusome neno litatufaidi maishani. Jehova.
hii Master rabi here kiulivai Jehovah kili C G A Jehovah Master Kiulivai here Master Jehovah here Kiurabi here Jehovah Master
Mwathani. Bwana asifiwe. Mungu akiamua hapa hii ndio njia kupitia neno lake, haiwezi badili. Listen here. Haiwezi. Mungu akiamua kitu hapa, chochote kinasemao katika hii madhabahu kinakuwaga well in, and I repeat again, kinakuwaga well investigated there. Are you getting that? This is why mimi kama mchungaji ninaposimama na ukweli, liwe liwalo inabaki kuwa kweli. Haleluya. Hapo nikipoteza watu nitaulizwa. Mungu anasema isipokuwa kondoo ya kujipoteza wengine nitakuuliza. Jehova.
Here Master Purify, Purify, here Master Purify, here Jehovah Master, He Purify Master, Hi Master Purify, Master,
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mambo ya kanisa yetu ya Meru, Mungu anaongea. Jehova.
He Jehovah, He Master, He Purify, Here Master Rabi, Here Q Jehovah, He Purify Master.
Jehovah Master, Lydia.
He Jehovah Revive you. Here Master Revive Jehovah. Relation Revive you Sana Jehovah. Here Master Q Rabi. Here Master Jehovah.
Jehova tuire.
Hi Jehovah. Hi Master Rabi. He Purify Jehovah. Here Master Q Jehovah. He Master Jehovah. Here Master Purify.
Uga mwathani.
He Jehovah Revive you Master Rabi.
Ndĩraigua.
Relation Revive you Ukubali kuridhika Ribai Q. Hiya Master Jehovah. Hiya Q Rabi. Hi Q Jehovah. Hiya Ribai Master Rabi. Hi Master Q. Hi Jehovah. Hiya Master Q. Hiya Ribai. Hiya Master. Hi Q Ribai Master.
Okay. Bwana asifiwe. Hiyo ni mambo ya kanisa. Okay, hiyo ni mambo inatajwa ya kanisa ya Meru na nimeisikia. Bwana asifiwe. Nimeisikia. Jehova.
Hi Master Rabi. Hiya Q Jehovah. Hiya Master Ribai. Hi Q Jehovah Ribai. Hiya Master Q. Hiya Ribai Q.
Nimeona mama ya mchungaji wetu Nyako Meru. Hebu kuja mama.
Hi Jehovah. Hi Master Rabi. Why like Nation Q. Hi Jehovah. Hiya Ribai. Hiya Q. Hi Ribai Q Master.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Okay, unaona venye Mungu anasema. Unaona venye Mungu anasema. Hiyo ni kusema hapana na hapa. Bwana asifiwe. Kuna mambo anasema hapana na hapana na hapana. Jehova.
Hii Jehova Ribai. Amekubali kuridhika Ribai. Hiya Master Q. Roho yake bination Ribai. Amesafisha relation ya Ridai. Hakuna Ribai Q sana Master. Amekubali kurivai Q. Hiya Master Q. Hiya Ribai. Hi Q. Hi Jehovah. Hi Master Q.
Okay.
Hi He Jehovah Ribai Q.
Jehova twire njĩra njigue ndaigua Mwathani.
Hiya Master Q. He Q Ribai. He Q Jehovah. Hiya Master Jehovah.
Okay, dear, ndaigua Mwathani.
He Jehovah.
Okay, Jehova.
He Master Q. Nancy Ribai Q Ribai. Hiya Master Relation Ribai. Hiya Q Jehovah. Hiya Master Rabi.
Okay, Bwana asifiwe. Hiyo ni mambo ya kanisa ya Meru na ndio ni sababu nimeona nikiita mama ya mchungaji na ndio tuongee mambo fulani, hata tutamaliza leo, tutaongea mengine kesho. Bwana asifiwe. Ndio hiyo laini inaongea mambo ya kanisa ya Meru. Bwana asifiwe. Na Mungu anasema niangalie hiyo mambo ya hiyo kanisa na niko ready kuiangalia. Bwana asifiwe. Na niko ready kuitazama na macho yote ndiposa idumu. Meru ni mahali kuna mambo. Meru wewe ambao hujaitembea Meru. Wenye tulikuwa nao kambi ya Meru wanajua Meru ni where. Wanajua Meru ni where. Haleluya. Na no yako yareria guthie. Wanjiru. Siku moja tembea Meru. Angalia. Tembea Meru. Unajua siku moja sio lazima tuishi hapa sisi sote. One day Mungu anaweza amuru Veronica utoke hapa uende Mandera. What will you do? Veronica, siku moja imagine kama evangelist Mungu amesema uelekee Mandera ama Garissa. Unajua Meru iko karibu na eneo hiyo. Haleluya. Yaani Meru ni mahali kuna mambo, lakini Mungu bado ni mwaminifu, ni mwaminifu na ni mwema. Jehova.
He Jehovah.
Nancy.
Evangelist Nancy Relation Ribai. Hiya Master Q Ribai. Hiya Jehovah Ribai. He Q Ribai. Hiya Master. He Q. Hiya Ribai Jehovah.
Bwana asifiwe. Nani sisi ni maroho na maufalme yenye huwa wakati mwingine haiamini mtu atatoboa safari ya baraka, lakini kuna Mungu mbinguni. Situmtakie nguvu jipya. Na hiyo roho inamnyemelea kwa mgongo inakaa kuumauma na kusikia uchovu uchovu, imuondoke katika jina la ndio atumikie Mungu dakika ya mwisho. Jehova.
He Master Ribai. Hiya Q Jehovah Ribai. He Jehovah Ribai. He Q Ribai. Hiya Master Ribai.
Niguo.
Hiya Master Q. Hiya Jehovah Ribai.
Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wanapitiaga mambo ingine magumu hata manyumbani, na Mungu anajuaga hivyo mambo ingine magumu, lakini nilikwambia hata Musa akiwa na Israeli walipitia jangwa. Bwana asifiwe. Walipitia jangwani, kuna mahali walikuwa karibu wauawe na Firauni na jeshi lake, lakini Mungu akasimama kama Mungu. Hivyo mkiwa watumishi, haswa ma evangelists, mnaambiwa ni kujipa nguvu, ni kusimama vyema. Mara wenye mnakemeaga na kazi mnafanyaga Mungu, shetani huaga hafurahii. Bwana asifiwe. Haleluya. Na wewe kama ni evangelist ama mtumishi umekuwa na karoho fulani ka attack, kakuondokea katika jina la Yesu. Uishi na amani. Jehova.
He Ribai Q. Apokee nguvu ya kuridhika na Hakuna relation inamlineta kiuribai. Ya Master Q, ya Kiurabi, ya Jehova, ya Master Rabi, Jehova.
Niguo. Oh, kiriria.
Okay, Master, okay.
Okay, master. Okay, mpe kakiti. Bwana asifiwe. Mshikilie mkalishe kakiti. Bwana asifiwe. Pole pole, one by one. Control master.
Ya Jehova, ya redemption Jehova.
Control master. Oh, kiriria. Control now. Control. One by one. One by one. One by one. One by one. Mwathani. Niguo. Niguo Jehova. Okay. Oh, kiriria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni Mungu anaongea, anasema kilio wengi wamelia katika maboma zao, katika hali za kikazi. Hata nchi yetu tumekuwa tukiililia na Mungu anasikiaga maombi yetu. Bwana asifiwe. Mungu anasikia maombi. Ile hali tunaona kwa nchi yetu itakuja tu kubadilika siku moja. There is God in heaven. Na mwenye alituahidia tutamiliki mambo. Joshua 1:10. Hajabadili 10:11 pale, hajabadilika. Bado kuna kumiliki mambo. Ndio sababu setani na hii serikali mpaka hapo tumefika hajafurahia bado, hajafurahia. Hajafurahia bado, anataka kuuza mate. Katoto kalizaliwa, katoto Musa kalizaliwa, tulikapata, lakini Yehova haiaminiki haraka ya kwamba kuna watu wa Mungu wanaenda mahali ama nchi inaenda mahali, lakini itafika sababu ya Jehova. There is God in heaven. Tuambie tukimalizia. Niguo. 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 Okay, Jehova, hebu nishikie hii sasa. Oh, kiriria. Mungu tumesikia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaombewa tusichoke na kuombea nchi yetu, tusichoke na kuombea boma zetu, kazi zetu, mashule yetu, mahospitali. Kupitia kuiombea kuna Mungu anaonekanaga akiwa Jehova. Bwana asifiwe. Oh, kiriria tumesikia Mungu. Mshike, mshike, mshike. Oh, kiriria. Hii laini kanisa chini sasa. Hii ya muda pia. Niguo. Okay, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jehova anasema akiwa mbinguni ya kwamba hii madhabahu ni yeye aliifanya iwe hapo, na Mungu anasema itazidi kuvalishwa utukufu na Jehova. Bwana asifiwe. Na itazidi kurembeshwa na Jehova. Na Jehova. Niguo. Niguo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anasema kazi yote imekuwa ikifanywa na hii madhabahu ama mchungaji imefurahisha Mungu tena zaidi. Pigia Mungu makofi mema kwa kufurahia. Ndio Ngai gukena. Wakati mwingine ni vyema Mungu. Wakati mwingine tunafanya kazi nyingine na Mungu kusaini kazi amefurahi nayo sio kawaida. Inagharimu tu shukurani kwake. Bwana asifiwe. Niguo Ngai. Master. Oh, atazidi kusimama na jina lake, atazidi kusimama na madhabahu yake, na anasema kanisa lazima lipanuke na zidi kuendelea. Okay, Jehova. Niguo. Tumesikia. Oh, kiriria. Bwana asifiwe. Ni mimi na Mungu ananiambia nipokee nguo ya ajabu. Nipokee maguo ya ajabu. Si ni vizuri kupokea nguo? Na hii kazi ya Mungu izidi kuendelea.
Irrigation Jehova.
Hii master.
Ikantarabozakatarabozika. Usikubali kuridhika na kulima kantere Jehova. Iya master redemption Jehova. Jehova saini yake ya mbinguni Baba. Ameridhika na saini yako redemption. Iya rivanzaya. Iya ridhika ridae. Iya master Jehova.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia hiyo laini ndio inakutana watu manyumbani. Mungu anasema ya kwamba amefurahia na kazi yake na hapo tumefika, amefurahi tena zaidi. Kwa hivyo angalia, kwa hivyo hakuna wakati wa kusikiliza mambo mengi. Bwana asifiwe. Na hata wewe kama mshirika sikiliza mbingu venye inasema. Mbingu ndio ilikuita na ndio itakudumisha.
Mtumishi Jehova. Saini yako redemption Jehova. Iko sana redemption Jehova. Jehova ameridhika.
Usikubali kuridhika na lidesho. Hiya sana lidesho ni Jehova. Roho ya kuridhika na lidesho. Saini yake Baba mbinguni.
Niguo.
Iko sana Jehova. Hiya saya.
Bwana asifiwe. Hiyo ni kweli, kuna watu wananitafuta mimi mwenyewe kama mchungaji. Wananitafuta na njia nyingi. Hata wengine sio njia zile unaweza za ubaya, hapana, lakini njia ni nyingi za mchungaji kutafutanwa naye. Polisi, na hii siri nitakuibia, hii siri nitakuibia na nitakuuliza swali, unaombaga na akina nani? Haya, uliza hiyo neighbor, unaombaga na akina nani wewe? Kuna watu mnakutanaga nao mnaomba pamoja? Yeah? Ha? We, si kila mahali unaitwa na kibi. Utameza chura. Unasikia? Utameza chura, itakuletea mashi. Ni kweli mimi natakikana na ni lazima nitakikane. Na ni lazima nipatikane kwenye kote Mungu atanielekeza. Haleluya. Kwenye kote Mungu atanielekeza lazima nipatikane. Kwa kote Mungu atanielekeza lazima nipatikane. Kwa kote Mungu atafanya nini? Atanielekeza. Si ndio watu wa Mungu? Kwenye sio Mungu tunasema hapana, kwa heri ya kuona kuonana. Jehova.
Jehova ririkana lidesho. Kara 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 makanta kama kata kikicha. No. Ikimpiri makantiri baba basa. Yes, Jehova. Hiya saini yake.
Niguo.
Hiya Jehova.
Piga Mungu makofi mema na mazuri. Maji. Kwa hiyo wako walio Ngai. Mimi natafuta na watu wengi saa hii, hujui? Natafuta na watu wengi. Tunakutaka. Tunakutaka, tunakutaka. Natafutwa sana. Na sio vibaya kutafutwa na nitapatikana. Kwa kote ni Mungu anataka nipatikane, nitapatikana. Nini? Si ndio watu wa Mungu? Nanyi kama washirika, fuateni mwenendo huu. Kudumisha huduma sio mchezo. Kudumisha mwito, kudumisha hiyo karama, kudumisha hizo vipawa is not a joke. You have to be careful. Na lazima kama Emmanuel pia tupatikane kwenye Mungu anahitaji tupatikane. Ndio tudumu. Bwana asifiwe. Kwenye sio Mungu tunasema hapana na tunakataa kabisa. Hey Jehova.
Jehova ina mama mama ina kaka kaka.
Lydia.
Haya master desho. Aridhika na kulimi, ukiridhika na ko.
Igwo.
Hiya master. Mara kanta masa. Inikiti kanta. Hinarima.
Niguo.
Hinarima. Jehova kanta ra kanti ki ki ki.
Niguo.
Hiya.
Oh, Kiridia. Okay, master.
Oh.
Okay, Lydia. Pigia Mungu makofi mazuri na mema. Hiyo yote ni Mungu anasema kuna kazi iko mbele mingi. Kazi mi kama hizo branches zetu zinaona kuna kazi iko kule. Ni kuna kazi wewe hujaiona. Kuna hizo kazi Mungu amesema kuna branches ziko njiani. Bwana asifiwe. Kuna zenye tuko nazo, kuna kazi ya kuifanyia, kuna kazi ya Mungu mingi. Kwa hivyo nasi lazima tuwe waangalifu. Na Eroda tafadhali, Eroda wa hii kanisa tafadhali, na waomba kumbukeni mtumishi. Mtumishi mnaweza ona hapa akiwa na nguvu mingi sana, uwezo mwingi sana. Ngoja nikwambie, ninahitaji maombi ya watu wengi. Mnapokuja hapa, ombeni mchungaji, ombeni boma ya mchungaji. Bwana asifiwe. Ukiomba kwako, ombea mchungaji. Hii sababu ndio kuna paa zaidi. There is God in here. Huwezi simama na mchungaji na maombi ubaki bure. Jehova. Okay, Bwana asifiwe. Situpigieni Mungu makofi mazuri na mema. Ni Mungu anasema sikiliza, kuna vita ametupigania na Mungu anasema kuna level ametufikisha tayari kutoka wakati wa leo ama siku ya leo, na hiyo level ndio shetani alikuwa anapigana nayo zaidi. Bwana asifiwe. Juu Mungu naye anasema ati tutakuwa usaidizi ama tutakuwa wa usaidizi kwa watu wengi na kwa makanisa mengi Kenya tuko na ulimwengu. Tuongeule hizo makofi mengi. Kuna makanisa mengi tuko na jawabu yake. Tuko na jawabu ya makanisa mengi. Wacha tu Emmanuel, makanisa mengi sana. Na hiyo roho ilikuwa inashindwa. Huyu mchungaji na hili kanisa watafika hiyo level kweli? Lakini Mungu mpaka wa leo ambapo tumefika, Mungu anasema tujue tunangojewa kwingi zaidi. Jehova.
Ti ubora wa
Niguo mwathani.
twĩtĩkĩtie kũhotana, ti ubora wa gũtũũra, twĩtĩkĩtie gũtũũra.
You say your neighbor ana kirigi namna gani? Wakati anaongea hata kwake nyumbani anaongea kama mambo aina gani? Unaongea kushindwa ama kushindana? Sisi watu wa Mungu hatufai kuongea mambo negative ya Mungu wetu wa mbinguni.
We should always speak positive things. Bwana asifiwe. Na ndio sababu hapo tumefika ni Mungu, na kutoka leo Mungu anasema hii kanisa itashangaza wengi. Jehova. Niguo. Okay, Lydia. Okay, master. Bwana asifiwe. Hata nyinyi na huko manyumbani kuna maswali itawakuta. Hiyo maswali itawakuta. Mungu anasema kuna watu watakuta wakiulizwa maswali. Hii kanisa yenu bado inazidi kuendelea. Imefika hii kiwango. There is God in here. Ukiuliza hiyo maswali shukuru Mungu na umuinue tena zaidi. Mamu ako hapa alitabiri kitabu. Huyu mamu alitabiri kitabu. Unajua mji wake mkitabiri. Huyu mamu alitabiri akasema pia venye sijui kwea kuna hot. Huyu mama alisema pia hii kanisa itajulikana the whole Kenya and the whole. Mamu kumbuki kutoa unabii. Ulisema aje? Alitoa unabii wa ajabu eh?
Nilisema hii kanisa itakuja kujulikana duniani kote na utakuwa pasta mkubwa sana.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo Mungu hajabadili. Tero ya neighbor, ngoja utajionea tu. Mwambie yule neighbor, ngoja utajionea tu. Mimi kuna wakati utafika, si unasikiaga nikienda Meru? Si unasikia nikienda Kanyoni? Si unasikiaga nikienda Hoya or Hoya? Kuna siku moja utajua tu mchungaji wetu by Wednesday anaelekea Amerika. Tero ya neighbor sasa inakuja tu. Kuna wakati utasikia wewe ako na revival ya mwezi mzima Australia. You hear that? Kuna wakati utasikia nahitajika nikaombee serikali kama ya Amerika, Germany, nikaombee hiyo bunge huko. Kuna wakati utasikia nahitajika Sudan ama kwingine kuna furugu nikarejeshe amani na maombi. O wakati murona ha, rĩu Wanjirũ thĩna wa andũ amwe ĩ, katigire gũcinĩrĩra, Wanjirũ ngũri kĩũria. Katigire gũcinĩrĩra. Ine ngũrie ndeto. Can somebody serve two masters for a long time? Bwana asifiwe. Haonekanagi siku hizi. Haonekanagi. Kwanza nikwambie, Mungu alituita not only in Mwihoko or Kenya, even the whole. Na niĩ kuna hata line ilishuka kwa fellowship ya mama fulani, mama Eroda wa Esther. Na ikasema kuna wakati itakuwa neno na ndege venye mnataka. Na sio tu za wenyewe tu. Hii kanisa, First J. Wapi J? Hii kanisa. Na wengine viongozi muhakikishe kabla Yesu arudi tumeenda kusini na ndege yetu. Amsua, hiyo ni mambo inawezekana sababu ya Mungu. Nyinyi mnalilia magari, mnalilia magari na mtu anakosa kuja kanisa sababu amefika mwisho. I want to travel with my own helicopter and my own aeroplane. Nimebeba watu 600. Tukielekea cruise, wae kino wakaririkana, ukaririkana ndeto icio. Hii wacha ya kisia Mwihoko hapa ya primary itaanguka ndege siku moja. Itaanguka ndege na nitagojewa crusade. Kwetu nyumbani crusade ya kwetu nyumbani itaenda na ndege siku moja. Ya kwetu nyumbani ile uwanja ya Kiaguno Primary. Mimi ni wa huko. Siku moja ninaona tu nitahubiri huko na nitaenda na ndege. Kuna Mungu anapeanaga kila kitu hata ndege. Hii kanisa tukiondo, imu Yesu akirudi akute hii kanisa kama hatujaenda na ndege mahali, tutakuwa kwa shida kubwa sana. Tutapata uzima milele sikatai, lakini maswali itakuwa mingi. Haleluya. Uliza hiyo neighbor amekuwa na mafikira aina gani yeye? Rĩu mũgata mũkĩoka mũtirona Ngai, ũrenda kũmuona atĩa? Ndwĩciria ũhoro wa ndege na meri ĩngĩtwara andũ na kũu China. Weciria tũũndũ tũnini ne. Bwana asifiwe. Lazima tufikirie mambo ya juu zaidi. Tell your neighbor, siku moja utabebwa na ndege. Mwambie utabebwa tu na ndege. Hii kanisa siku moja utabebwa na ndege. Na ndege imeandikwa upande Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry. Wakiona hivyo wanajua hiyo ni ya kanisa Emmanuel na wameenda crusade kanisa. Wameenda crusade where? Wameenda nje nchi. Wameenda. We one day it will come. No rĩu tu rĩrĩa mũndũ araumĩra rĩ nĩguoneka we unaona kandisi kakitokea. Nĩguo kuonekana hata gatangiuma irigũ. Lakini one day katatokea na itakuliwa. There is God in here. Wamogani nĩguo Canada. Unasikia hapa tukitaja Canada wa Morgan. Canada will arrive one day. I rotate this world. Ninyi mmoja wewe ate kisito gicinĩrĩra tũgĩka atĩa. One day utakuwa unasikia mchungaji Njoroge wiki tatu ni kama hayuko Emmanuel, lakini ametravel. Hiyo Kiingereza itakukuta siku moja. Ametravel where? Ako Austria 4 days. Revival there.
Hata kama hujasoma utakiongea hicho. Unajua hii kanisa you will speak English without even going to school. Hallelujah. There is God in here. Waje ndakwira ũguo kũngĩnyita narua. Niĩ ngĩũmĩte na gĩbara ũguo ndũri mũtumia wakwa eha. Siulize wanaume. Na ulize wanaume tu ataenda Australia siku moja na Amerika anaishiki maisha magani mwanzo. Anapoamua kupatia hiyo mambo itakuja baadaye. Unakuta yes. Kuna kuangana na kuna kupeana. There is God in here. Jehova tuambie.
Viongozi wa
Viongozi wa hii kanisa siwapokee nguvu ya ajabu in the name of Jesus. Pokeeni nguvu ya ajabu kwenu kwa maboma zenu kila mahali pokeeni nguvu, ndio Mungu amesema. Oh kiridia. Oh kimasa. Oh kiridia. Jehova tuambie tukimalizia.
Rizaki, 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 riziki, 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 rizaki, riziki.
Wewe ulikuwa unaishi maisha unaona kuna mahali panahitajika kuwe na njia, hakuna njia. Mungu ametengeneza njia mahali hapo.
Rizandekerezaka, riziki, rizai, rizandekerezaka,
Lini? We sijalipa nyumba Mungu. Mwingine hajamaliza sukuru fees. Hiyo yote Mungu anaona. Si upokee hiyo kitu unataka. Pokea in the name of Jesus. Ni hiyo yote Mungu anapeanaga. Jehova.
Rizandekerezaka, rizaki, riziki, rizanderezaka, razai.
Wewe uko na biashara unafanya ya mikono ilikuwa haina breakthrough, tayari Mungu ameiteremshia breakthrough ya ajabu. Hii ndio master. Okay, Jehova. Okay, master. Na mna vingine unaona mahali? Okay, ndio. Mshika mshika. Jehova.
Jehova Rinai, Rinai Master, Rinai Jehova, Rinai, Rinai Master.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna Mungu mbinguni na anaongea mambo ya hapo unaona, mambo ya hapo unaona. Mungu anasema hapo tunaona hapo mnabii. Na manabii wa tukisifu walikuwa wameenda huko kote. Mungu anasema hii anahitaji yote ikiwa kanisa. Bwana asifiwe. Chairman. Chairman, unapofikiria mambo hii kanisa, angalia. Hebu pigieni Mungu makofi mazuri. Mungu anaona hiyo ikiwa kanisa na Mungu anasema ujiandae kununua viti hapo. Mungu anasema anatumana na washirika wako njiani. Kutoka next week na kuendelea, hii next week tunaingia kutoka kesho na kuendelea, Mungu ataleta wenye wa kukaa hapo. Na ako ready kufanya hivyo kama Jehova. Piga Mungu makofi mara ushangilie. Jehova.
Rinai Master, Rinai Master, Rinai Jehova, Rinai, Rinai Master.
Ni Mungu anasema yeye ni Mungu na hawezi badili. Ni Mungu anasema hii kanisa venye kuna wakati Mungu alituambia hii kanisa itasoma watu maelfu na maelfu na hundred of thousands. Bwana asifiwe. Elfu mamia ya watu watawasili hapa. Mimi hii kanisa venye mnaonaga hapa, Wasijei anajua, wa Susan, Waboi anajua, huyo dada rafiki yake lazima wapatane saa. Kuna wakati utakuja Waboi, huyo dada ukae miezi 2 bila kupatana na mko the same church. Time iruka. Na tara ni bana wewe mwambie muda umejiharakisha sana. Kuna Mungu? Jehova.
Master, Rinai Master, Rinai Jehova, Rinai, Rinai Master Jehova.
Mungu anasema hii kanisa haina shida, iko na breakthrough, ameizingira, kwa hivyo kuenea sio shida.
Jehova, Rinai Master Jehova, Rinai Master, Rinai, Rinai Master Jehova.
Ni ndio sababu lazima Mungu akate kenye hakifai, atupe hii. Tell your neighbor kama kuna rafiki yake ametupwa nje asijali. Usimwambie hivyo. Kama kuna rafiki yake alikuwa rafiki yake kwa hii kanisa, kwa mnatembea na yeye, umuoni, hujui ako wapi. Wengine wamekatwa na itabidi wasahau. Mungu ndiye alikata kenye aliona hakifai. Ndio tuzae. Sasa ndio Mungu anaongea hapo patajaa watu. Hatungejaa tukua venye tulikuwa. Lazima kenye hakifai kingeondolewa ndio kuwe kusafi. Haleluya. Ndio sasa Mungu anasema tutaenea, tutabarikiwa. Tena nipa sasa jihadhari marafiki, mwambie jihadhari marafiki. Ukiona kitu Mungu amekataa wewe unafanya urafiki nacho cha nini? Ati mnalima shamba mahali mnaongea nacho hicho kitu. Ati unalima mahali mnaongea na mimi ni kwamba hiyo saba ama niombe aondoke ama mmoja lazima aondoke. Usiniambie ati kibutu kifukuzwe hapa, nikidevoziba nikimuchai nikimuganga, ati naye mahali mnalima mmepakana saba, ati mnaongeaga. Alafu kuja kwa Njoroge. Oh! Mkule za wewe, mkule sahani moja na setani alafu mkuje uniambukize kukula pesa tena na wewe kutengeneza lineage hiyo. Oh!
Mungu akisema hii ni baya, ni baya. Mpaka Ibrahimu akafika mahali akaambiwa na Mungu, lazima uache Loti ndio ubariki. Tunalipanga mahali pamoja, ndio lazima tuongee. We hama ama umuombee hama. Otherwise nikisikia we nyoka ni nyoka, usiwe ni baya nyoka. Nakuwa ni baya nyoka aje? Ati haingizagi kichwa kwako ni mkia tu. Hapana. Nyoka ni nyinyi mnaweza jua nyoka ni nyoka ikikuaffect maishani. Nyoka ni baya, roho hiyo ni baya. Lazima tuchunge roho zetu na tujue hii dunia tuko na watu wengi, tuko na kina Judas. Wakati wao wa kujinyonga ukifika, ngoja wajinyo. Sio wewe wajinyonge, ni maandiko. Wakati wa Saulo akikosa kutii Mungu, anatumwa, anaambiwa uangamize kila kitu, lakini aliaenda kukuacha mambo mengine. Mafuta yake ikakataliwa. Lazima tujihadhari na hii huruma nyingi haitafanya muende mahali. Huruma. Ule ati no mamuganine. Niĩ ona kũrĩ ũguo, nĩ ndĩaragia na nyina ng'ania. Kai. Niĩ namba ũgũtharia. Ũgũtharia. Haro ũhana atĩa? Nĩ tondũ wekirwo ĩnũ. Nani alimfanya? Tuliona venye ulifanywa na nani? No ahũrirwo mateke hana nguri nĩ ndamũhũrie kana nĩ Ngai. Mwĩkagĩrĩra Njoroge igenyo nĩkĩ? Naona venye ulifanywa. Hamujafanywa bado. Ngoja tuzidi kupanda. Siku moja kuna mtu atafanywa hivi kama tairi mara 7. Hivi. Na utanikumbuka mamu niguo. Afanywe ako juu, kichwa iko level hii. Sasa tunaona miguu ikifanywa hivi. Na naulizwa nikuue hewani. Na sio sisi, ni sauti. Na Ngai ndo aramwikũrĩa mũico no amũringithie thĩ karĩ thĩ kongoe. We have to fear the Lord. Yani ama Mungu afanye mtu akule ile nyasi. Si unaona ile nyasi? Ile nyasi. Ukute tu mtu anaikula na anatafuna na anameza. There is God in her. Wewe mamu theka tu wewe inithagia nyĩmbo. Wewe ndio unaona wewe mtuku mamu. Ngoja nitume mnabii mkonde hapo huko uone nimwambia kuinua juu uone ukiwa juu. Kutoka toto tu. Katoto ka saizi hii. Uone nikatuma kwa ule mambo mnono hivi angalia. Wamwa unaona wewe na kilo nyingi huko. Unaona venye kuna kilo mingi? Katoto kama haka kamunabii nikaambie ule namtaka juu. Ndĩra kwa atiriri. Na no muika ikio igũrũ kama ni igũrũ. Rusha rushwa. Kuna nguvu za Mungu zinafanya? Ni watu hawajui kuna nguvu za Mungu. Jehova Eric niguo. Naona kile Eric ne? We koguo nĩ kaĩ-inĩ. Kaĩ gacoka akwĩre Mwathani sugusa huyu hewani. Napiga hewani mpaka Mungu aseme urudi chini. Yaani useme mtu alifanywa na nani? Si ni Mungu alifanyana. Yaani Jehova tukimalizia
Hey Master, Linaye Master, Linaye Jehova, Linaye Master Jehova.
Kuna wengine wanasumbuliwa na pesa ya harambee, pesa ya harambee. Hii harambee iko karibu, si tarehe 9 mwezi wa 7. Mungu anasema unasumbuliwa na pesa, pokea pesa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kuna mtu anaona kama ataibika hiyo siku, kuna Mungu anakujaga hata dakika ya mwisho. Sema amenipa, pokea pesa. In the name of Mungu anajua tuko na harambee na niye mwenye mali, bora tufanye kazi kwa bidii. Jehova.
Hey Master, Linaye Master, Linaye Jehova, Linaye Master Jehova.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapo tumefika ni Jehova amesaini ibada ya siku ya leo, amesaini hiyo sifa na maombi tuliomba. Kwa hivyo pigia Mungu makofi mazuri. Jehova.
Hey Master, Linaye Master, Linaye Jehova, Linaye Master Jehova.
Ni murero atiri kanitha ta horerai uguo muno rakaiye gwe. Tera ucio ngithii na mbere na kuhorera uguo. Ndikwenda eke umuthi, ũigua ngĩaria ũndũ haha no eke ũndũ make. No arutũrĩre kĩmũndũ gũkũ hihi kĩna thĩ gĩũkĩre kĩna indo mũhuko. Kanitha no ĩkorwo na mũndũ kĩna indo bagi-inĩ, kĩndũ aigĩte bagi-inĩ. Mungu anasema tuzidi kugojea, atazidi kufanya mambo ya aja. Etererai muone ũrĩa. Etererai muone guoko kwa Jehova. Tithurira cia tũrimumĩte thutha rĩ, mũtigũciona rĩ, mũthiĩ na mbere na gweterera, nĩ mũgũthiĩ mũkĩonaga ũrĩa Ngai athiaga agĩka, venye Mungu anazidi kufanya na atafanya mambo ya ajabu katika hili shina. Okay Jehova, okay masa mshikilie ndio sasa akae chini. Mshikilie hiyo laini shikwe. Tuambie Mungu. Bwana asifiwe. Pigia Mungu makofi mazuri na mema. Aka kanisa liko imara, aka kanisa iko sawa, bora tuzidi kufurahia na kuzidi kuomba tena zaidi. Jehova. Niguo. Hii jela, hawa watu wanakuaga jela. Kuna mtu akona mtu wao jela hapa?
Wamefungwa jela. Hao watu wamefungwa kwa jela bila hatia. Si Mungu aonee huruma. In the name of Jesus. Tuomba Mungu awakumbuke leo na aachilie wengi. Kuna watu wako jela wamefungwa miaka mingi na hawakufanya hatia. Mungu aonee huruma na awafungue in the name of Jesus. Jehova. Niguo. Kuna Mungu anatengenezaga njia. Kwa hivyo chairman, unaambiwa kuna Mungu anatengenezaga njia mahali hapana njia. Hivyo hii sina ukae katika your mind ukipanga na ukiwaza venye itapanuka. Sababu lazima ipanuke. Hii kanisa lazima ipanuke. Hii lazima ipanuke. Lazima ipanuke. Nini? Mahali tanunua shamba mpaka manipa lazima wengine wata. Nini? There is God in here. Nataka kusikia watu milioni 1 kupitia hili shina wameokolewa wanaenda mbinguni. Na pia na huko branches wazidi kuendelea. There is God in heaven. Jehovah. Niguo Mwathani. Bwana asifiwe. Hivyo sina litapanuka sana, litapanuka tena zaidi. Litapanuka kona zote. There is God in heaven. Jehova. Uguo unaona kanitha ĩno kwĩ hĩndĩ gũkinya ũrigwo kana ũyũ itazidi na kufanya wengi washangaa. Tulianzia venye tulianzia na Mungu amekuwa nasi na ako nasi na atazidi kuwa nasi. Kwa hivyo atazidi kufanya mambo ya ajabu. Jehova. Okay master. Okay Lydia. Okay master. Pigieni Mungu makofi mazuri na mema. Bwana Yesu asifiwe. Pigieni Mungu makofi mazuri na ushangilie kidogo. Haleluya. Si Mungu akiwa amenena nasi ni vizuri. Kunenewa na Mungu si ni kitu ya ajabu. Kuna nyingine nje. Haiko imemalizia hiyo. Mwathani. Jehova. Tuzidi kupiga magoti na kuomba zaidi. Hebu gusa magoti yako. Haswa mama, ukigusa magoti usikie iko very smooth. Wewe mama, usikie magoti yako hapa hapo unapigiaga magoti ni very smooth, very smooth. Wewe mashine yenye uko nayo sijui itaondolewa na nani. Magoti ya mama mwema na mpaka inafaa kuwa namna gani? Inafaa kuwa namna gani ya mama mwema na mgongo wake? Inafaa kuwa kama dira. Unaona hapa dira mguu iko na hiyo ngozi. Sasa wengine wenu hapa ni kasmooth. Kana kaka katoto kakuzaliwa. Rĩu ũrenda gwĩkwo atĩa? Wanjiru, ni unapiga magoti. Watu wengine hapa lazima nifunzane maombi. Wengine hapa lazima wafunzwe maombi. Nilikuta wengine hapa Maero siku moja kuingia tu na mlango na ni masaa asubuhi tu saa 5. Nikakuta wakiwa wanaongea. Niliwahurumia. Elders, Bwana asifiwe. Nini? Sikatai mlikuwa mnatoa ushuhuda, mnatiana nguvu. Ilikuwa wakati wa kutiana nguvu ama maombi. My friend, ukiamua ni kuomba. Wanjiru, do not pray my friend. Ni rafiki yangu mmoja na wengine. Unajua kuomba wewe? Wewe hujui. Wanjiru hujui. Wasera, uliomba lini mwisho? Wacha na hii ya leo ya Sunday. Ya leo ni ya kuregister na ya kuitika register. Jehova, I'm still in Emmanuel. Hiyo sio maombi. Hiyo ni registration. Kumbuka, kumbusha roho yako bado inaenda mbinguni. Evangelist Veronica, when did you pray? Waeriki, uliomba lini mwisho? Ombeni mtapewa, uliomba lini mwisho? Mimi nasema nauliza wakati ulipiga magoti hivi, ukaangalia saa, ukaanza maombi saa 4 asubuhi, ukahesabu 10 hours na bado uko kwa magoti. Mtu alifanya hivyo mkono juu. Ulipiga magoti, ukaanza kuomba, ukaangalia saa ni saa 4, ukahesabu 1 2 3 4 7 hours up to 10 hours. Mtu kama huyo nimpe zawadi leo. Mungu alisema ombeni mtapewa. Wewe uombangi ndio sababu wakati mwingine mna maisha magumu, sababu upewi, sababu huombi. Wewe unaenda na hapa 45 minutes ama 20, mko na fulani mnaanza kuongea mambo. Hapana, if it is any evangelist, uliomba nini hivyo? Ile masaa mengi uliomba ni na mnaomba kabla mlale kwa mmekula ugali tayari. Unajua ugali usipoiombea vizuri inakuwaga na pombe ndani. Mnajuaga? Umeijua? Nani anakulaga ugali mchana kabisa saa 7 akikula anaanza kulala?
Hata Wakikuyu wanajua ile pombe ya unga, njohi ya mutu, ale mutu uliku. Ikula ugali kabisa, unasinzia. Mamu Esther, uliomba lini mwisho? Ama Njoroge yako kwa huduma? Angalia. Ni sababu unaona watu wengi katika hii huduma wote wenye walikuwa wamesimamishwa na huduma huwaoni wengi. Why? Walikuwa wamesimama na miguu yangu. Si nikaenda saa 3. Si huduma nikabadilisha kidogo, nikaacha kuenda venye watu wamezoea. Si walini hate. Huoni tena, hutasimama na Njoroge, tena ni simama na Mungu wako. Hey, msalimie mwambie simama na Mungu wako. Yeni. Pastor referee anapotea. Kuna wakati nilipotea saa 3. Mungu alikuwa ananiambia toka uende. Sio kupenda kwangu. Thiĩ ndenda kuona imũndũ iria ũgũcienda gũtũra cionkaga. Tero ndima nyonya ringi no. Msalimie mwambie nyonya ringi no. Haleluya. Nitanyonyesha wageni wenye wananikuta huduma. Wewe mtu mzima evangelist. Nikuombea evangelist. Uliona kama Thursday nilikuombea Thursday? Wapi evangelist huyo mwingine? Mwenye alikuwa Kerubo nilikuombea. Na nilikuwa nimeona uko na mahuzuni huzuni. Badala ya kumwombea nikamwambia ombea watu wapi Pastor Rose? Pastor Rose. Thursday uliombewa? Niliona ulikuwa unahitaji kuombewa. Yeah, nitaombea sikatai. Lakini Mungu akiniambia ombea pastor, direct ombea huyu, ombea ule, ombea ule. Wengine wote salieni Mungu, mambo ibadili. Uombe 10 hours. Bwana Yesu asifiwe. Tulisiongerea wewe, muulize hiyo ndipo wakati uliomba maombi mingi uliomba masaa mangapi? Hebu muulize mambo wako tu. Ya hata mai hata mathaa maigana. Mambo amwe uko tu. Ta uria mamu na makohi. Akenagia gĩũka huduma mamu. Ũkena ndunoka Thursday ĩno. Nĩ akenagia gũka huduma. Ndĩmũroraga ũguo mena mamu wĩ hau na hau. Ngamenya rĩu arĩa. Mwathani twĩre. Kuna level inafika uombe upe. Uombe ufanye nini? Uogaoge ufunguliwe. Utafute. Sio ni maandiko. Tena niba tunaenda mbali. Simusalimie mwambie tunaenda mbali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tena niba utakuwa muombaji. Tena niba utakuwa muombaji wewe. Kiamua kuomba nimekwambia time saa. Hii ni saa 4 asubuhi. Umeamua ni siku ya maombi. Utaamka kwa hiyo magoti after 10 hours. Utatoa jasho uko hau ucoke ukire. Lakini wengine wanaenda maombi. Wako na huku chini. Wanaona wengine sasa wako. Kuna wengine huko rudi. Ndio. Unajua lazima mikono ifanye hivi. Na waona mpaka ninafurahia. Wanaomba, wanaomba. Alafu unaona huko mtu ameingia saa 4 ni akona katoto sikatai, mwingine ako shule. Anaomba, anaomba, anaomba. Mimi niko mbali na wao. Alafu naona after 2 hours niko hapo. Tukarigwa. Ora tonda na hoya ri. Ake kuhoerwo nu. Lazima tujitume kwa mao. Tena ni jua hivyo kutoka leo. Hey, msalimie mwambie jua hivyo kutoka leo. Haleluya. Na upokee neema ya kuomba maombi hours and hours. In the name of Jesus. Utakuwa unatoka pale unakutana na mtu anakubariki. Unakutana na kenye ulikuwa unataka sababu umeomba. Hey Jehova. Hey. Hey Lydia. Kutoka leo kupitia maombi Mungu ako ready kupanulia wengi mipaka yao. Si upanuliwe mtu wa Mungu. In the name of upanulie mipaka ya huduma, mipaka ya kikazi, mipaka ya biashara, hata ya maombi. Uweze kuomba hata 15 hours. Sasa hiyo magoti ukiamuka hata uambiwi na mtu imejichora. Yeni iko yeni mama Celestine. Itakuwa imejichora kabisa. Nawe unapata mambo mazuri. Jamani ukweli unajua watu hawajui hivyo. Kuna maombi naombeaga hapa Thursday. Maombi yenye ni huduma. Huwezi kaa nao hapa sana, lakini kuna wakati mtu wa Mungu anaamua kwenda mao. You pray until something happens in his life. Hey. Ewo. Okay Jehovah, okay Master. Nyinyi mlikuwa mmenyimwa breakthrough ya hiyo maombi na breakthrough ya kusikia Mungu. Hiyo Mungu ameirejesha in the name of Jesus. Okay Jehovah, okay Master. Mweke chini utabarikiwa na utatendewa mambo. Mweke chini, mweke chini, bariki.